Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fiha ala kulli hal, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhik wa azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fihi وزدنا يا مولانا حبا فيه بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء بل نسألك اللطف فيه، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. أما بعد، tuko kwenye hauli ya moja katika wanazuoni wetu hapo Unguja, naye ni al-alimu al-allama al-habib al-sayyid huyu al-sharif al-sayyid Hamid Sayyid Ahmad bin Sayyid Hamid bin Sayyid Ahmad bin Mansab bin Sheikh Abubakar bin Salim. Bwana huyu kazaliwa Unguja na amekulia katika nyumba ya wazee wake, na mama yake alikuwa katika ukoo wa Shatiri, atalipata jina lake, na bibi yake mzalia baba pia alikuwa katika ukoo wa Shatiri, na bibi yake pia wamzalia babu yake huyo Said Ahmad ambaye alipewa jina lake yeye pia alikuwa ni katika ukoo wa Shatiri. Lakini mama yake yeye hasa Said Ahmad alikuwa na ukaraba na mwana wa Hamamni, bibi yetu sisi ambaye ni mke wa Al-Habib Said Omar Kullatain akiitwa Sayyidati Hafsa binti Said Abubakar Shatiri, alikuwa na ukaraba naye, na kwa sababu hiyo alikuwa akijifakhiri yeye mwenyewe Said Ahmed Hamid Mansab. Hapa Hamamni watu wakija pale huishia chini, watu majanibu wakija huishia chini, lakini yeye anasema mimi nikipanda juu. Kwa hivyo akijifakhiri, na alikuwa katika rika zake wakati huo ni Said Omar bin Said Ahmad Alawi bin Said Ahmad bin Said Alawi An-Nadhiri, ambaye alikuwa akifanya kazi custom, wanamjua basi ndio katika alikuwa rika lake, na alikuwa akicheza basi akijifakhiri mwenyewe akipanda kwenye nyumba ya Hamamni mpaka juu, kwa sababu ya ukaraba wake wa kinasabu kwa upande wa Mashatiri na bibi yetu mwana Hamamni. Bwana huyu alikulia katika nyumba ya wazee wake, akabahatika kuwa ni msomi mzuri na Mwenyezi Mungu kampa akili nzuri sana na fahamu nzuri, mpaka akafikia kusoma kwa mashekhe. Mashekhe zake wa hapa Unguja alikuwa ni Al-Allama Sheikh Suleiman bin Muhammad Al-Alawi na Al-Allama Said Alawi bin Said Abdul Wahhab Jamalil Layl na Al-Allama Ad-Da'iya Said Umar bin Abdullah bin Sheikh Bakar bin Salim maarufu Mwenye Baraka. Pia alisoma kwa Al-Habib Umar ibn Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumaiti. Pia akasoma kwa Al-Habib As-Sayyid Ahmad bin Hussein bin Sheikh Abubakar bin Salim. Hawa ndio walikuwa mashekhe zake hapa Unguja aliowataja huyu Al-Habib Abdul Qadir bin Abdurrahman Al-Junaidi rahmatullah alayhim ajmain. Bwana huyu alikuwa pia akisoma skuli, ni katika wana, kama alivyotanguliza, alikuwa ni mwanafunzi mwenye akili nzuri na ni hodari, na kama tunavyoeleza kila mwaka, kuna wakati alifikia mwenye form 4 kufanya mtihani ili watakaopasi hapo waende zao Makerere, University ya Makerere Uganda. Sasa pakaingia mzozo kati ya wanafunzi na walimu wao. Wakapangana wanafunzi kwamba wao Kuna somo moja waligomee wasifanye mtihani, lakini kwa bahati wale wanafunzi wale wakamfanyia hadaa wao. Lilipofika somo lile, yani siku ya mtihani wa somo lile, wakaingia mtihanini kuufanya ule mtihani, yeye hakufanya. Na hapa mara nyingi kidogo huwa ninaeleza, lakini mmempata mtu jazakallahu khaira, Mungu amjaze khairi, yeye kapokea kwa uzuri zaidi, kwa hivyo kaniweka sawa katika maelezo ya hapa. Mimi nilikuwa nasema baada ya kuwa mtihani ule kufanywa na matokeo yake ikawa kule kufanya mtihani ule mmoja ndio uliomwangusha. Mimi nilikuwa nasema hivi, lakini akasema hapana, huyu alifaulu na mpaka wale watu wa Makerere walimkubali wakamtaka kwa sababu amefaulu, lakini walimu wake walitaka kumkomoa, kumkomesha kwamba kwa nini amewacha kufanya mtihani mmoja, kwa hivyo sisi tumkosesha sende. Lakini alikuwa amefaulu vizuri sana, pamoja kwamba na huo mtihani yeye hakufanya. Kwa hivyo hapa mimi nilikuwa nasema kwamba alianguka kwa sababu ya kuuacha mtihani mmoja, lakini hakuanguka, alifaulu vizuri na ikawa ni ende tu, hakuna pingamizi yote isipokuwa hawa walimu wake wasema huyu kwa vile kafanya kugomea mtihani kufanya, basi huyu asende. Lakini baada ya result zile kupata, wale wa chuo cha Makerere wakasema huyu aje tu. Lakini baada ya kukubaliwa, mzee wake akasema basi baada kumshaingia kwiri hapa, mimi nishamtengenezea safari, huyu anakwenda zake Hadhramout. Kwa hivyo Makerere yake itakuwa Hadhramout. Basi kwa ikhlasi ya mzee wake na ikhlasi yake yeye ya kumtii mzee wake, Mwenyezi Mungu akambarikia, akaenda zake Hadhramout mwaka 1367 wa Hijiria, 1367. Amekaa miaka 10 huko mpaka 1368, sio 67, 1368. Amekaa miaka 10 mpaka 1378, mpaka 1378 ndio aliporudi. Ameingia kule Tarim katika mwezi wa Shaaban 1368, ameondoka katika mwezi wa Shawwal 1378. Kipindi cha miaka 10 bwana huyu alisoma kama alivyoeleza Al-Habib Ibn Qadi Junaidi rahmatullah alayhi kwamba alipofika pale mwanzo alifika katika chuo cha Ribati Tarim, ndio chuo cha asli na ndio chuo kilotoa ulamaa wakubwa ambao waliokuwa wenye tungo za vitabu, waliofanya dawa katika ulimwengu, waliotoa wanafunzi wengi. Bwana huyu akakaa hapo kwanza. Al-Habib Ibn Qadir Junaidi anasema alikuwa kwanza akisoma kwetu sisi, kisha baadaye akaanza kuingia katika halaka zetu sisi. Mwanzo akisomeshwa na wale kina Habib Abdul Qadir Junaid, kisha ilipokuwa fahamu yake inaonekana ni kali na anaendelea ni mtu mwenye bidii, akaingia mpaka kwenye halaka ya kina Habib Abdul Qadir Junaid. Anasema akaingia akawa yuko chini ya mashekh, akiwa shekh wa mwanzo ni Al-Allama huyu Sheikh Salim bin Said Bukairi. Huyu alikuwa akiwasomesha katika Jami Tarim, kuna maktaba pale msikiti wa Ijumaa wa Tarim, kuna maktaba walikuwa wakisoma hapo kwanza. Kisha akasoma kwa Al-Habib Alwi, Al-Allama huyu Al-Habib Alwi bin Shihabuddin. Pia huyu bwana huyu maarufu hapa Unguja, picha yake ana kilemba kikubwa, Al-Habib Alwi ndio alikuwa shekhe wake. Na mwingine alikuwa ni Al-Habib Abubakar bin Muhammad Siri. Hao wote ni wanazuoni wakubwa. Na Al-Allama Al-Habib Muhammad bin Salim bin Hafidh, babake huyu Al-Habib Umar bin Hafidh. Pia hao ndio mashekhe zake waliokuwa wa pale Hadhramout. Na kasoma katika kipindi kigumu sana, kipindi ambacho hakuna taa, hakuna umeme. Na huyu bwana mashallah alikuwa mwingi wa mwili, na kule Hadhramout kuna joto sana, likija jua jua kali, likija baridi baridi kali. Chumba alichokuwa amefikia ni chumba kidogo. Sisi alhamdulillah tumegaragara ndani ya chumba hicho, kwa kuwa chuo hicho kwanza wamesoma wanazuoni wengi, tukabahatika Chumba ambacho yeye alikuwa kilala, na sisi tukalala. Kisha baadaye tena tukahama kwenda vyumba vingine. Bwana huyu kaondoka Unguja hali ya kuwa ni mzuri, anayejua English vizuri sana kwa masomo ya skuli. Kule Tarim kulikuwa kuna matajiri masharifu hawa, ukoo wao unaitwa Alkaf. Tarimu nzima haina umeme isipokuwa nyumbani kwao tu hawa Alkaf ndio kuna umeme. Tarimu nzima haina mifereji ndani ya majumba isipokuwa mifereji ipo ndani ya nyumba ya hawa tu majamaa masharifu hao Alkaf. Walipogundua kwamba huyu mtu anajua somo la English kwa uzuri sana, wakamtaka awasomeshe watoto wao yeye. Na hapo mwanzo alikuwa akipelekewa pesa na babake Alhabib Said Hamid Mansab, lakini baadhi ya wakati mara nyingine zinachelewa zile pesa zile. Zikichelewa sasa wale humtangulizia, inaletwa pesa yake inachelewa, wacha tumpe. Akawa anampa. Ameanza kama kutoa chambo kile kwanza. Kisha ndo akamwambia, bwana, sisi tunakuhitaji bwana, tusomeshe watoto wetu somo la English. Akasema hapana, mimi siwezi kuikosea adabu Tarim wala Salaf. Ikawa ati mimi ndo wa kwanza nasomesha somo la English ndani ya mji kama huu. Alafu akamwambia, na zile pesa usinipe mpaka iwe ameleta kweli babangu pesa. Mimi niko tayari kuvumilia, kustahimili. Zije kwa huo wakati ambao Mungu alijalia kufika, mimi ndo nitazipokea. Usinitangulizie kabla ya kuja hizo pesa. Yaani kumkatisha tamaa kabisa na kuonesha zuhudi yake. Hii ndiyo zuhudi kapambika nayo huyu mtu, inaonyesha tokea utotoni kwamba alikuwa na zuhudi kuipa nyongo dunia. Na mtu aliokuwa na tamaa moja kwa moja angekubali tu. Wakati huo maisha magumu. Hii wakati wetu sisi tungekuwa kama sisi tunaweza mambo kama tungefanya. Wala hapakuwa, lakini nini? Watamaa tu mtu kutaka kwamba mimi nitapata. Tena amemwekea mshahara maalum. Tena atampa up to date. Lakini amekataa. Kwa hivyo huyu Said Ahmed Hamid Mansab nikapitia mazingira yaliyokuwa magumu kweli kweli mpaka akawa katika ni rijal. Bwana huyu alikuwa na ufasaha, msomeshaji mzuri, akitoa darasa kwa uzuri. Aliporudi Unguja mwaka 1378 akakuta baadhi ya mashehe wake wengi wameshafariki, wachache waliobakia kama kina Sheikh Suleiman. Sheikh Suleiman amefariki mwaka 1390. Huyu karudi 1378, yeye kafa 1397. Huyu bwana Alhabib Said Ahmed Hamid Mansab akawaye muda kama huo alioupata kwa Sheikh Suleiman kumalizia, lakini mashehe wengi akawa amewakosa. Baada kuwa kutoweka mashehe wengi kama hao, akabaki yeye ndio kuwa ni mqaddam katika kusomesha madarasa, katika kutoa da'wa, kutoa hutuba, katika mahafla haya, yeye ndio mtu wa mbele mwenye kuwekwa mbele. Na akawa anasomesha darsa hapa, anasomesha darsa pia msikiti wa Forodhani Ijumaa. Msikiti ule ulikuwa wenyewe ni mashatiri, na ndio maana tokea babu yake Said Ahmad bin Said Mansab alikuwa yuko pale, baba yake Said Hamid yuko pale, na yeye Said Ahmed Hamid akawa yuko pale kiswalisha na akisomesha darsa zake pale, mpaka kuna wakati Al-Allama Sheikh Suleiman Al-Alawi akiwaambia wanafunzi msikitini, nendeni kule Forodhani, msikiti wa Jumaa Forodhani, msikiti wa Jumaa mdogo, nendeni pale mkasikilize darsa za Said Hamid, ya Said Ahmed Hamid. Mpaka mashekhe zake wanahudhuria pale katika darsa yake, mashekhe zake Sheikh Suleiman maneno hayo. Sasa wewe tena ukitaka utaamini, ukitaka utaacha hapo. Akiwaambia wanafunzi nendeni mkasikilize darasa msikiti wa Forodhani, anasomesha Said Ahmed Hamid Mansab, mashekhe zake wanahudhuria kumsikiliza namna anavyosomesha, namna kuonesha daraja aliyokuwa nayo huyu Said Ahmed Hamid Mansab. Bwana huyu kafanya kazi kubwa, kasomesha. Katika kazi aliyoifanya katoa jadwali la swala hili hapa ambalo kaeka nyakati Za zoni na tofauti ya msikiti. Yaani leo kama magharibi inaingia saa 12 na dakika 20, basi dakika 20 ile ndio farku tofauti. Kwa hivyo kaiweka mbali dakika 20, kutajua kwamba tarehe ya leo tofauti ni dakika 20. Hii ndio kazi aliyofanya yeye katika jadwali hili hapa tunalo hapa, na limo katika baadhi ya misikiti. Hii katika kazi yake Alhabib Ahmad Hamid Manswab. Mwenyezi Mungu amlipe kila la khairi, yeye na mashehe zake, yeye na ndugu zake, yeye na wazee wake. Bwana huyu ameoa, lakini Mwenyezi Mungu hakumruzuku watoto, hakumruzuku watoto, lakini kaoa mkewe katika ukoo wa almaruf, umeona, lakini hakujaliwa kupata mtoto, lakini kafanya kazi kubwa. Alikuwa ni munshidi mzuri sana, akisoma kasida utapenda kusikiliza sauti yake, sauti ya tabii, sio ile sauti ya azihi, ile sauti ya mabobi, sauti ya mtu mbwembwe. Sauti yake ya tabii, sauti nzuri, ukimsikiliza unasikia raha, sauti ya naghma ambayo mwenyewe ni ya maumbile yake aliyoumbiwa nayo sauti yake. Bwana huyu kafanya kazi kubwa, na kwa kutaka kueleza kazi zake mtu kama huyu ni tabu, lakini alikuwa kaogelea katika fununi takriban zote hapa, akisomesha fiqh, akisomesha tafsiri, darasa ile ya Jumatatu na Ijumaa sisi tumemdiriki, lakini sisi kwa wadogo wala hatufahamu kitu wakati huo, wala hatumuelewi kama alikuwa ana hadhi gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tukimuona tu bwana akija kikaa pale anasubiri, hususan siku ambazo yeye hasomeshi, kuja kukaa pale nasubiri sala ya isha, tena akaingia ndani sala isha, basi karibu na isha. Tunakumbuka hivyo, na nakisomesha nakumbuka, lakini sikai darasani, mimi ni mtoto, lakini namkumbuka vizuri sana. Na akisomesha nyumbani kwake pale kwake pale kwa kuna kasha pale, ukaa kuna watu akiwasomesha pale. Katika hao nakumbuka Mwalimu Kasim Zaharani, Said huyu Sheikh Mbwana Khairi, Bwana Khairi yule yule, anaitwa Mjana Khairi, Mbwana Khairi yule, Mbwana Khairi yule, Said Ahmed Abbasi, wote walikuwa akisoma pale kwake, pia na akisoma kule msikitini kwake wa Forodhani. Kwa hivyo hawa waliokuwa wamewachwa hapa na mashekhe wanafunzi pia walisoma kwake wakimsikiliza. Kwa hivyo kafanya kazi kubwa, elimu yake inatosha kwamba katoa wanafunzi. Katika hao wanafunzi wa mashehe zake pia wamekaa kumsikiliza yeye. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, yeye na mashehe zake na wazee wake, na Mwenyezi Mungu kwa baraka bwana kama huyu, Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu, atuondoshee dhiki, tuondoshee mitihani, waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape shifa, na hususan ndugu zetu wa Palestina, Mwenyezi Mungu awagomboe, awaondoshee vishindo viliowashukia na mitihani na mabalaa bila ajil. Yeye Mwenyezi Mungu jua kila kitu ni mweza. Mwenyezi Mungu augomboe msikiti wa Aqsa, msikiti ambao ni Waislamu, sio wa Mayahudi, ambao leo umeshikiliwa kama nidhamu nzima, unakwenda kwa namna wanavyotaka wao Mayahudi. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka za bwana kama huyu na mashehe zake na wazee wake mpaka kufika juu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu awagomboe wale ndugu zetu wa Palestina, na sisi Mwenyezi Mungu atugomboe na ugumu wa maisha, atugomboe na maradhi. Kila mmoja na maradhi yake. Kila wakati unasikia tu watu wanasafiri wanakwenda India kufanya check up, kufanya matibabu. Basi sisi Mwenyezi Mungu tunamuomba atupe uzima na afya, asitujalie kuwa na ugonjwa mpaka tena tukapandishwa vitandani ikawa watu tena wamelazwa mahospitalini. Atupe afya, atupe umri mrefu fi taati llahi wa rasuli wa fi khair wa afya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum.